Bwana, leo ni Jumatatu nyingine ya katikati ya mwezi Januari, na kwenye Watch Technology tunakuletea moja ya gari iliyoweka rekodi ya kuwa gari yenye spidi zaidi duniani. Gari hii inaitwa Bugati Chiron Super Sport 300 Plus ambayo kwa mara ya kwanza ilibuniwa mwaka 2016, lakini ilikuja kufanyiwa marekebisho ama kutolewa toleo jingine mwaka 2018. Unaambiwa aina hii ya Bugati ina uwezo wa kusafiri kilomita 490 kwa saa tu, na unaambiwa mara ya kwanza wakati inatoka ilikuwa inauzwa kwa takriban dola za Kimarekani milioni 2.4. Kwa pesa zetu za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 5.56. Najua unaweza kulalamika kwamba mbona inauzwa pesa nyingi, lakini kuna wanaume mwaka mmoja kabla gari hiyo haijatoka waliweka oda ya kupata magari ya aina hiyo zaidi ya 200. Sasa jiulize, maisha magumu kwako ama maisha magumu kwa kila mtu? Kingine najua unatamani kufahamu, je, hii gari inakula mafuta ama haili mafuta? Labda nikwambie tu, kwa wale wenzangu na mie ambao ni wamiliki wa gari ndogo aina ya IST, kuna kitu kinaitwa CC ama cylinder cube, ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kupima rate ama kiwango cha mafuta ambacho kinapaswa kuingia kwenye injini na mwisho wa siku gari iweze kwenda. Sasa kwa wale wamiliki wa IST, kiwango cha mafuta ambacho kinaingia kwenye injini ya IST ni takriban lita 1.5 mpaka lita 2. Lakini kwa aina hii ya ndinga ama Bugati Chiron Super Sport 300 Plus inakula lita 8. Kuhusiana na swala la spidi, hapa ndo nyumbani kwake. Unaambiwa kadri namna ambavyo unazidi kukanyaga mafuta ndipo spidi nayo inaongezeka, na ina uwezo wa kuongezeka mpaka kufikia spidi ya kilomita 490 mpaka 500. Lakini kuna kiwango ambacho spidi ikishafika basi taratibu inaanza kurudi nyuma, kwa maana inajipunguza spidi. Na lengo kubwa la kufanya hivyo ni kuhakikisha tu kwamba unakuwa salama pindi wakati gari inatembea. Inawezekana mwenyewe ukawa hujijali usalama wako, lakini teknolojia ya aina hii ya gari ambayo imetengenezwa inajali usalama wako, hasa linapokuja swala la kutembea kwa mwendo kasi. Asante sana, hii ni Watch Technology.